Vigelegele kwa Yesu Kristo. Haleluya. Tulianza somo ambalo linahusiana na habari ya historia ya kanisa. Tulianza somo ambalo linahusiana na habari ya historia ya kanisa. Leo tutaenda sehemu ya pili. Tutaenda sehemu ya pili. Kwa wewe ambaye unaandika utangulizi, tutaenda kuangalia kwa neno la Kiyunani, akiolojia. Hili ni neno la Kiyunani ambalo linahusiana na habari ya akiolojia lenye maana ya elimu ya uchunguzi wa mambo ya kale kwa njia ya uchimbuaji. Tunapozungumzia historia ya kanisa, lazima tuguse katika maeneo mengi tuwezi kuelewa ya kwamba tuko wapi na tunaenda wapi. Na unaweza ukakuta ya kwamba watu wengi hata hawaelewi ya kwamba maana ya kanisa ni nini. Lakini leo tunaanza na hii kwa maana ya kwamba tuweze kupata tafsiri kutoka kule kwenye Agano la Kale na kuja katika Agano Jipya. Nimesema ya kwamba kuna mabaki ambayo ni ya majengo. Katika Agano la Kale neno kanisa lilikuwa halijafunuliwa au kutajwa. Lakini ukiangalia katika Agano la Kale na hata katika Agano Jipya utaona kabisa ya kwamba katika Agano la Kale walikuwa wakitembea na vitu viwili vya muhimu ambavyo wewe kama kanisa unatakiwa uvielewe. Wakati Musa anaenda pamoja na wana wa Israeli kuwapeleka Kanaani, alipewa maelekezo na Mungu kwa ajili ya kutengeneza hema ya kukutania. Hii hema ina tafsiri na ina maana. Hii inaitwa hema ya Mungu au inaitwa hema ya Musa. Ndipo sehemu ambapo ibada zilikuwa zikifanyikia. Kwa hiyo ukiangalia katika kitabu cha Kutoka utaona lazima na wewe ujiulize maswali ya kwamba ni kwa nini walikuwa wakitembea na hema ya kukutania. Ina maana walivyokuwa wakifanya safari, walikuwa wakifika mahala wanaishusha ile hema, wanaijenga kama unavyoona muonekano wa hili jengo, kwa sababu yenyewe ilikuwa ni katika ule mfumo wa hema ambayo inajengwa, sio kwa matofali, sio kwa mawe. Kwa hiyo kulikuwa na uwezekano mkubwa wa kuibomoa tena na kwenda nayo, na walikuwa wanaweza wakaijenga tena. Lakini ndani ya hema kulikuwa na kitu ambacho kilikuwa kinaitwa sanduku la agano. Lilikuwa likikaa mahala ambapo panaitwa patakatifu pa patakatifu. Lakini ile hema ilikuwa imegawanyishwa katika maeneo makuu matatu. Eneo la kwanza patakatifu pa patakatifu, eneo la pili palikuwa panaitwa patakatifu sana, na eneo la tatu palikuwa panaitwa patakatifu.
Na kule patakatifu pa patakatifu palikuwa pamewekewa pazia. Alikuwa haruhusiwi mtu yoyote kuingia kule zaidi ya kuhani mkuu ambaye ndiye alikuwa anaruhusiwa, ambaye alikuwa anaitwa Haruni, ndio alikuwa anaingia kule patakatifu pa patakatifu. Lakini baadaye tutaona ya kwamba baada ya hema likaja likajengwa hekalu na mtoto wa Daudi ambaye anaitwa Suleiman. Na hili hekalu lilijengwa kwa viwango vikubwa sana. Kwa hiyo katika Agano la Kale hatuwezi kuona neno kanisa, lakini utaona hema na utaona hekalu. Sasa hivi vina maana ya kwamba kuwepo kwa hema na hekalu vinabeba tafsiri kwa ajili ya kutuonyesha ya kwamba Mungu analeta tafsiri gani katika Agano Jipya. Amen. Kwa wale ambao mlikuwepo Jumanne, nilisema ya kwamba neno kanisa kwa Kiyunani au Kigiriki tunasema ni mwili wa Kristo. Neno kanisa kwa Kiyunani au Kigiriki maana yake tunamaanisha ya kwamba ni mwili wa Kristo. Lakini pia nikasema ya kwamba lazima unapotafuta historia lazima umpate muasisi. Muasisi wa kanisa ni nani? Kwa wale mliokuwepo, tulisoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 18 na mstari wa 16, tukaona namna ambavyo Yesu anazungumza na wanafunzi wake na akamwambia Petro, juu ya mwamba huu utalijenga kanisa langu. Kwa hiyo kanisa sio mali ya mtu. Kanisa ni mali ya Yesu, au kanisa ni mali ya Mungu. Kwa maana nyingine, kwa wewe ambaye umepata nafasi ya kusimama mbele za watu waliokombolewa kwa damu ya Yesu Kristo, Mungu amekupa heshima. Na ili ufanye kwa usahihi ni lazima ujenge kulingana na mwenye kanisa. Haleluya. Unatakiwa ujenge kulingana na mwenye kanisa anavyotaka. Na ili tuweze kusema ni mwili wa Kristo, maanake lazima kanisa lijengwe kwenye msingi wa neno ambaye ni Yesu Kristo. Kwa hiyo muasisi wa kanisa au mwanzilishi wa kanisa ni Yesu. Lazima tuelewe katika historia ya kanisa ya kwamba lilizaliwa lini kanisa au lilianza lini. Nikasema ya kwamba katika utangulizi kanisa lilianza ule mwaka siku 50 zile ambazo kwa Kigiriki au Kiyunani tunasema Pentecost, yaani siku 50. Wayahudi walikuwa wakifanya sherehe ya mavuno au sherehe ya Pasaka, kwa sababu walikuwa wakiazimisha, na ule wakati wanaazimisha ndiyo tukio la Yesu kuuawa msalabani lilikuwa limeshafanyika. Kwa hiyo ile siku ya 50 kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume tuliona pale sura ya 2 kuanzia mstari wa kwanza ya kwamba Roho Mtakatifu aliposhuka sasa ndipo kanisa likazaliwa kiroho. Kwa sababu nilitangulia kusema Mungu alikuwa amejichagulia taifa ambalo ni wana wa Israeli, watoto wa Yakobo ambao walikuwa 12. Hawa walikuwa ni wana wa Mungu, maana yake ni uzao wa Mungu, au tunaweza tukasema ya kwamba watoto wa Ibrahim katika mwili. Tunaelewana wana wa Mungu eh? Lakini sasa walipotoka Misri na kuvuka bahari ya Shamu, pale lilifanyika tukio la wao kuhesabiwa wamezaliwa kuwa wazaliwa wa kwanza wa Mungu. Yaani ukisoma katika nyaraka za Paulo Utaona anazungumzia vizuri ya kwamba wakati wana wa Israeli wanapita pale bahari ya Shamu, walibatizwa kwa wakati mmoja. Na tunajua ya kwamba neno ubatizo maana yake ni kuzamishwa. Na kuzamishwa ni ishara ya kuonyesha ya kwamba umekufa pamoja na Kristo, na unapoibuka maana yake umefufuka pamoja na nani? Na Yesu. Ndio lile tukio ambalo nikakwambia kwamba ukija katika Agano Jipya, ukija katika Agano Jipya ni tukio ambalo lilifanyika miaka mingi sana, lakini linakuja kutimizwa na Yesu. Ile siku wana wa Israeli wanatoka ndani ya bahari ya Shamu, katika Agano Jipya kwenye kalenda ni siku hiyo hiyo ambayo Yesu sasa katika Agano Jipya alikufa na siku ya tatu akafufuka, kama wana wa Israeli walivyotoka ndani ya ile bahari ya Shamu. Na nikakwambia walitumia siku 10 kutoka lile eneo, kwa sababu baada ya siku 3 baada ya kuvuka kwenye ile bahari ya Shamu, walitumia siku 10 kuendelea na safari ya kuelekea Kanaani. Lakini walienda sehemu wakakutana na mlima wa Sinai, wakaweka mahali pale kambi, wakajenga ile hema ambayo nilikuwa naielezea mwanzo. Walivyojenga hema, Musa akapanda mlimani kwa ajili ya kwenda kufanya nini? Kwenda kuomba. Sasa Musa amefunga siku 40. Ukijumlisha siku 10 kutoka pale bahari ya Shamu unapata siku 50. Ndipo Mungu akamshushia sheria, yani sheria pamoja na amri. Kwa mara ya kwanza Mungu anashusha sheria na amri. Nikasema hivi, taifa lolote, ili tuseme ya kwamba hawa ni wazaliwa wa kwanza wa Mungu au ni taifa la Mungu, ina maana ya kwamba taifa hili liwe taifa lazima liwe na mfalme. Tunaelewana wana wa Mungu? Lazima liwe na mfalme. Lakini jambo la pili, taifa hili liwe taifa lazima liwe na kitu ambacho kinaitwa watu, rasilimali watu. Lakini jambo la tatu, taifa hili liwe taifa lazima liwe na kitu kinachoitwa katiba. Amen. Na inapokuwepo katiba lazima iwepo sheria. Sheria kazi yake ni kuisimamia ile katiba, zile haki ambazo zimewekwa ndani ya ile katiba. Sasa Mungu kwa sababu anaanza sasa kuwa Mungu wao, kuwa baba yao, akawapa sheria pamoja na amri, maana yake ziwasaidie wanavyoendelea na safari ya kuelekea Kanaani, na watakapokuwa Kanaani ili waweze kumwabudu Mungu vizuri, kwa sababu watakuwa na sheria pamoja na amri. Lakini bahati mbaya ni kwamba zile sheria zilikuwa zimeandikwa juu ya mawe. Hakuna ambaye alizishika, hakuna ambaye aliweza. Ni kitu cha ajabu sana. Hata ungekuwa ni wewe, kitu kimeandikwa juu ya mawe alafu unapewa. Musa huyo huyo ambaye alizipokea hizo sheria, alivyoshuka baada ya zile siku 50 kutimia, anakuta wana wa Israeli waliisha asi, wameshaanza kuabudu sanamu, walitengeneza ng'ombe pale, ndama, wakawa wanamwabudu. Kilichofuata ni nini? Kwa sababu ya hasira iliyokuwemo ndani ya Musa, akapiga yale mambao chini, akavunja zile sheria. Angalia, ni jambo la ajabu sana. Sheria hujazitengeneza wewe, amri au kutengeneza wewe, umepewa na Mungu, lakini wakazivunja. Kwa nini? Ni kwa sababu hakukuwa na neema. Nikasema hiyo siku lilitukia tukio ambalo waliuawa zaidi ya watu 3,000. Kwa hiyo ina maana kulikuwa hakuna neema. Sasa ukichukua hizo siku 50 na siku ambayo Roho Mtakatifu ameshuka, zile siku 10 na 40 zile za Musa kushuka akiwa na Torati na sheria, katika Agano Jipya ndani ya majira yale yale unaona zile zile siku ya 50 ndipo Roho Mtakatifu anashuka juu ya wale wanafunzi 120. Kuna kitu ambacho Mungu anatembea nacho hapa duniani lakini watu hawajui. Unapopata ufahamu wa kutaka kuijua historia ya kanisa, lazima tutagusa katika Agano la Kale ya kwamba ni jambo moja tu ambalo Mungu analo hapa duniani, na jambo lenyewe ni kwa ajili ya kuliandaa kanisa. Tokea mwanzo Mungu mpango wake alionao ni kudili na wanadamu, kuwarejesha katika eneo ambalo yeye alikuwa amewaweka. Kwa hiyo ile siku ya 50 unaona kabisa kabla ya siku 50 baada ya Yesu kufufuka, na yeye alitumia siku 40 akiwafuata wanafunzi. Kina Petro alikuwa amesharudi kuvua, aliwatokea wanafunzi mbalimbali ndani ya zile siku 40 kabla hajapaa. Lakini baada ya kupaa ile siku ya 10, ili kwenye zile siku 40 alizozitumia Yesu, ikawa siku ya 50 ambayo ni ya Pentekoste, Yesu akiwa ameshapaa, ndipo Roho Mtakatifu akashuka. Nikakwambia kwamba hiyo siku ndipo kanisa lilipozaliwa kiroho. Kwa maana gani? Kwa sababu watu wa mataifa walikuwa hawastahili kuingia kwenye agano la Wayahudi. Ina maana ile siku ya Pentekoste na baada ya Yesu kufa msalabani, kumwaga damu, ndio hiyo hiyo siku na neema ikatuangukia watu wa mataifa ambao tulikuwa tunaitwa mzabibu mwitu, na taifa la Israeli lilikuwa linaitwa mzabibu, yani mzabibu mwema ambao wenyewe ulikuwa sio mwitu, ila sisi watu wa mataifa ni mzabibu mwitu. Kwa hiyo ile siku ndipo siku ambayo Mungu anarudisha uhusiano ambao uliharibiwa na uasi wa mwanadamu kwenye bustani ya Edeni. Kwa hiyo Mungu anarudisha makazi. Ukiangalia katika Agano la Kale, maana yake lile sanduku lilikuwa linawakilisha uwepo wa Mungu, na lile hekalu lilikuwa linawakilisha sehemu ambapo ndipo wanapokutana na Mungu. Sasa baada ya hili tukio la siku ya Pentecost ambayo nimekuambia ni Matendo ya Mitume sura ya 2 kuanzia mstari wa kwanza, Mungu anarudi kufanya makazi ndani ya wanadamu. Pigie Yesu makofi na vigelegele. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo ile ile siku ya 50, na unaona siku hiyo hiyo ya 50 ndipo unaona Petro anahubiri, wanaokolewa watu mia ngapi? 3,000. Kwenye Agano la Kale walikufa wangapi? Walikufa 3,000 kwa sababu kulikuwa hakuna neema. Na hiyo hiyo siku ndipo Roho Mtakatifu akaleta sheria pamoja na amri, akaziandika ndani ya nia zetu na ndani ya vibao vya mioyo yetu. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa Wayahudi au katika Agano la Kale kanisa lilikuwa bado halijafunuliwa. Sasa mnaomba tusome katika Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 9. Ukitaka kuijua vizuri historia ya kanisa, ndugu zangu, soma kitabu cha Matendo ya Mitume. Hiki tunakiita ni kitabu cha historia, na tunasema ni historia ya matendo ya Roho Mtakatifu aliyowatumia mitume. Sasa mstari wa 9 ile sura ya 2, Biblia inasema kama nilivyotangulia kusema ya kwamba historia ya kanisa, utangulizi kwa neno la Kiyunani au Kigiriki akiolojia, lenye maana ya elimu ya uchunguzi wa mambo ya kale kwa njia ya uchimbuaji. Nikakwambia ya kwamba katika Agano la Kale kulikuwa na hekalu, kulikuwa na hema, lakini pia tukija katika Agano Jipya sasa tutakuta kuna yale makanisa 7 ambayo yameandikwa kwenye kitabu cha Ufunuo. Twende vizuri ili tupate maana na tujue ya kwamba tuko wakati gani na ni nini ambacho Mungu anakifanya. Hii sura ya 2 Matendo ya Mitume kuanzia mstari wa 9, Biblia inasema Walipasi na Wamedi na Waelami nao wakaao Mesopotamia, Uyahudi Na Kapadokia, Ponto na Asia. Zingatia neno hili la mwisho, Asia. Hii ilikuwa inaitwa Asia ndogo. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii tunaiita ni Uturuki ya sasa. Na historia yale makanisa saba ambayo yanaelezwa katika kitabu cha Ufunuo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda Uturuki ya sasa utakuta mabaki. Ndio maana nimesema lile neno la nini la Kiyunani ya kwamba elimu ya uchunguzi, ya kwamba tunapozungumzia historia lazima tuone kwamba kanisa limetoka wapi. Kama wakati ule walikuwa wanaelewa ni majengo, inawezekana kuna watu wengine leo wanaweka kipaumbele katika majengo, lakini sio kwa watu ambao wameokolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Ni kweli tutajenga nyumba za ibada nzuri na tutajenga, lakini lazima tuangalie kipaumbele cha kwanza cha mbingu ni nini, ili wewe kama mtumishi na wewe kama mshirika ujielewe una umuhimu gani ndani ya mwili wa Kristo au ndani ya kanisa. Haleluya. Sasa unaposoma hilo neno Asia inamaanisha Uturuki. Sasa jiulize, angalia katika kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 11. Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 11. Tunaangalia kuhusiana na habari ya historia ya kanisa. Biblia inasema, akisema, haya uyaonayo uyaandike katika chuo, ukayapeleke kwa hayo makanisa: Efeso, Smirna, Pergamo, Tiatira, Sardi, Filadelfia, Laodikia. Bwana Yesu asifiwe. Aliambiwa ayapeleke kwenye makanisa saba. Na hiyo habari unaipata kwenye hicho kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 11. Nataka uwe makini na uwe mwangalifu sana, kwa sababu nazungumzia vitu tutazama sana ndani. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa ni kwa nini Asia ambayo ni Uturuki tunapata mabaki ya yale majengo ya Smirna, Efeso, Laodikia na Tiatira? Kwa nini katika mji wa Asia yanapatikana haya majengo mengi ambayo yamebeba historia sasa ya wale waliokuwa wakiabudu ndani ya hayo majengo? Na kitu cha kushangaza ambacho watu wengi hawakielewi, mwaka jana kumetokea na tetemeko la ardhi pale Uturuki. Liliua watu wengi sana na kubomoa nyumba nyingi. Na lile tetemeko halikuishia pale, lilienda mpaka kwenye mpaka wa Syria. Cha ajabu, ukiangalia kwenye vyombo vya habari, hakuna kwenye yale mabaki ya yale majengo ambayo walikuwa wakiabudu wenzetu, ni kwamba hayakubomoka wala tetemeko halikupita pale. Na sio mara ya kwanza ya kwamba tetemeko limetokea Syria. Lilishawahi kutokea mwaka mmoja likasababisha maafa makubwa na majengo mengi yakabomoka, lakini kwenye lile eneo ambalo limebeba historia ya magofu ya haya majengo ni kwamba hakuna hata moja ambalo lilibomoka au kutokea ufa ya kwamba labda yakazama chini ya ardhi. Mwambie mwenzako ni nguvu ya Mungu inayolinda historia kanisa lilipotoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa ukiangalia ni kwa nini Asia, ukiangalia ile siku ya Pentekosti inaonekana baada ya Petro kuwa amehubiri, inaonekana watu waliokuwa na kiu ya Injili waliompokea Yesu walikuwa ni watu wengi sana kutokea Asia au kutokea Uturuki. Kwa maana nyingine waliipokea ile neema ya wokovu. Na unajua unapoipokea neema ya wokovu hauwezi ukanyamaza, huwa inapiga kelele ndani, kwa sababu unapata mabadiliko ya rohoni.
Na ukishapata mabadiliko ya rohoni, unapata na mabadiliko ya kitabia. Na ukishapata mabadiliko ya kitabia, unaleta ushawishi kwenye jamii unayoishi. Kwa maana nyingine, wale watu sasa wa Asia ndogo au wa Uturuki, baada ya ile siku ya Pentekosti wamepokea Injili, walivyorudi kwao, ina maana walieleza yale mabadiliko na ule uamsho walioupokea wakiwa pale Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana nyingine sasa, watu wa Uturuki wengi waliamua kuipokea Injili. Na leo hii ndio maana unaona sasa yale makanisa saba ya kihistoria yako kwenye ardhi ya Uturuki. Haleluya. Haleluya wana wa Mungu. Kwa katika Agano la Kale, hekalu alilolijenga Mfalme Sulemani limebeba ushahidi halisi wa kimazingira ya ufunuo wa kanisa ambalo sasa tumeliona katika Agano Jipya, ile siku ya nini? Ya Pentekosti, kanisa likazaliwa kiroho. Kwa hiyo mtu akikuuliza ya kwamba kanisa lilianzia wapi, kanisa limeanzia mji mkuu wa Israeli unaitwa Jerusalemu. Au kwa lugha ya kibibilia mji wa Yerusalemu unaitwa Kanani na unaitwa Palestina. Tunaelewana wana wa Mungu? Kwa hiyo ndipo kanisa ambapo lilianzia. Kwa hiyo mtu akikuuliza kanisa limezaliwa lini, ni ile siku ya Pentecost, likazaliwa kiroho. Kwa sababu katika Agano Jipya Mungu alikuwa anatembea na hawa watu kimwili. Sheria zilikuwa kimwili. Ukizini unapigwa mawe, unauawa. Na leo kuna watu wengi kwa sababu hawajaipokea injili ya Yesu bado wanatembea kwenye nini? Kwenye sheria kimwili. Kimwili lazima utakumbushwa mambo ya kufanya mapenzi ya Mungu. Na kuna majengo mengine ya ibada wamefunga hadi kengele, wengine wamewekewa hadi mapaza sauti. Kwa nini? Ni kwa sababu watu washtuliwe. Lakini kanisa ambalo limeletwa, limezaliwa kiroho, Roho Mtakatifu anapiga kelele ndani yako, anakuambia leo ni siku ya ibada. Ukitaka kufanya jambo ambalo sio sahihi, unasikia ndani yako Roho Mtakatifu anakuambia hapo utamkosea Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ni kanisa la kiroho. Haleluya. Kwa hiyo katika Nyakati wa Kwanza sura ya 28 mstari wa 2 na mstari wa 19 utaona wazi ya kwamba Mungu anamwambia Mfalme Daudi, wewe hautanijengea nyumba yangu kwa sababu mikono yako imemwaga damu. Kwa nini Mungu amzuie Mfalme Daudi kumjengea hekalu? Ni kwa sababu hekalu lilikuwa linabeba tafsiri ya picha kama ramani ya kanisa ambalo linakuja kuzaliwa kiroho na Roho Mtakatifu na kupitia injili ya kweli yenye toba kwa damu ya Yesu aliyekufa pale msalabani Golgotha, ya kwamba kwa ule ule ubora waliouona kwenye lile hekalu lililojengwa na Sulemani, kwa ubora zaidi Mungu anakuja kulitengeneza kanisa lake. Wewe uliyemwamini Yesu ni mtu wa thamani sana mbele za Mungu. Wewe ni wa thamani. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo ndio maana haikutakiwa mikono iliyomwaga damu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu angekubali Daudi ajenge lile hekalu, maana yake katika Agano Jipya tusingempata Yesu, kwa sababu aliyekuwa anastahili kumwaga damu alikuwa ni mtu mwenye haki. Sasa kwa wanadamu, kuanzia manabii, akuwepo hata mitume mwenye haki, wote tayari tulikuwa tuna ile asili ya dhambi ambayo ilitokana na baba yetu nani? Adam. Ndio maana kuna watu wengine wanaweza wakasema ya kwamba wewe unaniambia mimi niokoke, mimi silewi, mimi simpigi mke wangu, mimi sio mwizi, mimi ni mstaarabu. Nasema ni kweli, lakini kuna dhambi ya asili ambayo ilitokana na baba yetu nani?
Adamu. Maana yake kwa Adamu wa kwanza dunia yote tuliingizwa kwenye nini? Kwenye dhambi. Tuliingizwa kwenye uasi. Ndio maana sasa alitakiwa Adamu wa pili, mwana wa Adamu, asiyekuwa na hatia, asiyekuwa na makunyanzi, ili aweze kuja afe msalabani, amwage damu isiyokuwa na uchafu ili atukomboe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona ya kwamba Mungu alimzuia Daudi kujenga ile hekalu kwa sababu mikono yake ilikuwa imemwaga damu. Kwa maana nyingine angekubali, ina maana juhudi ya mfalme Daudi alivyokuwa analipigania taifa la Israeli kama mfalme, kama shujaa, alishawahi kumuua Goliath, ingeonekana ni kwa juhudi za kibinadamu ili watu waokolewe. Kwa hiyo Mungu akasema atajenga Suleiman. Bwana Yesu asifiwe. Ili kuja kutimiza nini? Unabii au kufunua hichi ambacho tunakizungumza kwenye Agano Jipya. Kwa hiyo unaposoma Agano la Kale na unapogusia hekalu, maana yake ni picha inayokuonyesha ya kanisa ambalo ni mimi na wewe tuliomwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Haleluya. Haleluya, wana wa Mungu. Nimekwambia usome katika Nyakati wa Kwanza sura ya 28 mstari wa 2 na wa 19. Mimi ngoja nisome mstari wa 3 mmoja, ila wewe hiyo sura yote unaweza kusoma. Inasema, lakini Mungu akaniambia, wewe utajenga nyumba kwa ajili ya jina langu, kwa sababu umekuwa mtu wa vita nawe umemwaga damu. Tunaelewana? Kwa unaposoma pale uelewe ni kwa nini tunaangalia historia ya kanisa. Kwa hiyo historia ya kanisa au safari ya kanisa imeanzia mbali. Haleluya. Angalia, Mungu ana taifa lake. Sisi wakati huo ni watu wa mataifa ambao tuko gizani, hatuko kwenye nuru. Sasa kwa upendo wa Mungu, wewe na mimi leo tunahesabiwa neema bure, tunahesabiwa watoto wa Ibrahim kwa imani. Mungu anapotazama duniani, wewe ambao umemwamini Yesu, anakuona ni Myahudi. Hawa Wayahudi ambao ni uzao wa Yakobo, hawa watoto 12 wana haki ya kibinadamu, damu kabisa. Na baada ya kurudishwa kiroho, wana haki ya kiroho. Na sisi baada ya kumwamini Kristo, naomba twende kwenye kitabu cha Mwanzo. Twende kwenye kitabu cha Mwanzo ili ujue hichi ninachokizungumza ni nini. Kwa sababu unaweza tu ukanisikiliza. Kitabu cha Mwanzo sura ya 22. Kitabu cha Mwanzo sura ya 22. Nitapenda tusome ule mstari wa 17. 22 Mwanzo. Sasa unaposoma Biblia wewe unajiuliza sana. Amen. Utaona sura ya kwanza nisome kidogo, nimesikia Roho wa Mungu ananigusia hapo kidogo. Biblia inasema, ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahim akamwambia, Ibrahim, naye akasema mimi hapa. Akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakwambia. Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanawe, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa, akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake akaona mahali pakali mbali. Ibrahimu akawaambia vijana wake, kaeni ninyi hapa pamoja na punda na mimi na kijana tutakwenda kule. Sasa hapa kuna siri kubwa ambayo watu wengi huwa hawaielewi. Na ndio maana watu hawana hamu ya kusoma Biblia, kwa sababu maandiko yamefichwa kwao. Unapokuwa na Roho Mtakatifu, maandiko yanafunuliwa.
na yanakuwa ni matamu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa kuna kitu, jiulize swali. Hapa Isaka ni mtoto wa pekee wa nani? Wa Ibrahim. Na Mungu katika Yohana sura ya 3 mstari wa 16 akamtoa mwanae wa pekee. Kwa hiyo kuna tendo la kinabii ambalo linafanyika hapa kwenye hii sura ya 22. Kwa hiyo Isaka anasimama kama kivuli cha ujio wa nani? Wa Yesu. Ndio maana unaona anabebeshwa kuni. Na ukiangalia katika Agano Jipya, Yesu alibebeshwa nini? Msalaba. Ina maana Isaka amebeba kuni ambazo anatakiwa kwenda kuteketezwa nazo yeye kama sadaka. Na Yesu naye akabebeshwa msalaba ambao ndio sehemu anaenda kufanya nini? Kusurubiwa. Kwa hiyo angalia haya matukio. Unaposoma Agano la Kale, maana yake ni kivuli cha Agano Jipya. Sasa jiulize, wakati Ibrahim anataka kumchinja mtoto wake wa pekee, alisikia sauti, si ndio? Ikamwambia afanye nini? Ageuke. Akageuka, si ndio? Alimwona nani? Mwana kondoo akiwa amenasa wapi? Kwenye kichaka. Kweli au si kweli? Naomba tuulizane maswali. Ulishawahi kuona mbuga za wanyama? Ndani ya mbuga za wanyama kuna kondoo? Sasa jiulize maswali ya kwamba huyu kondoo katoka wapi? Na sio kwamba Biblia imeandika nadharia, inaandika matukio ya kweli. Ndio maana katika utangulizi wa leo nimekuambia tunaangalia elimu ambayo ni ya kufanya utafiti ambao walifukua mabaki, na ndio maana nikakugusia mpaka yale makanisa yaliyoko kule Uturuki, na ili hekalu ambalo nimekueleza lilijengwa na Suleiman limejengwa hapo Israeli, lilibomolewa. Lilivyobomolewa, kuna jengo kubwa limejengwa pale la hawa ndugu zetu. Sasa kuna siri ambayo iko hapo ya kwamba siku litakapobomolewa pale ndipo utaisikiliza dunia nzima, ambapo itakusanyika kwa ajili ya nini? Ya vita au machafuko.